Tilia mkazo.
Tatizo kubwa ambalo walimu wanakuwa nalo kwa mwaka hii nilivyogundua mimi ni kwamba walimu wengi hawafuati syllabus. Walimu ni kwamba wanafata students books zile, textbooks zile. Textbooks zimetungwa lakini zina madhaifu yake. Syllabus ndio ambayo inamguide mwalimu kitu gani akifundishe kwa level ipi. Sasa mwalimu anaposema kwamba kitabu changu hichi kimekuwa sawa sawa na syllabus, hapana. Mwalimu ni kwamba kwanza alipaswa angalie, je, syllabus imetaka nini, ili kitu ambacho mule kwenye kitabu cha mwanafunzi hakimo, yeye mwalimu afanye reference na akitafuta kile kitu. Sasa
Nawajibika kutokana na kutowashibisha hao wanafunzi juu ya matakwa ya mtaala. Sasa hivi tunaambiwa tuko kwenye competent based curriculum. Tukiangalia mfumo wa masuala ya sasa, karibu masomo yote yanampima mwanafunzi ujuzi, anaweza kufanya nini na sio anajua nini. Natoa rai kwa walimu, hebu walimu wa sekondari, maana hiyo inatokea kwa vyuo au watu wa sheria, naomba walimu wa sekondari tujitathmini, hivi tunaweza kuwapa wanafunzi mtihani tunaoita open book?
Watoto wanaoletwa form 4 hawana uwezo wa kumudu masomo ya sekondari. Watoto wa form 2 tunapowaleta form 3 kuja form 4, kwa average ya D, form 4 akapate nini?
Siku zote matokeo yakiwa mabaya, lawama haziendi kwa wanafunzi. Serikali na wizara inawalaumu walimu. Lawama zote wanashushiwa walimu kwamba hawasomeshi vizuri. Hawaangalii kwamba hata mwalimu awe asomesha vizuri vipi, yule alokuwa chini kama hataki kusomeshwa atapasi vipi?
Walimu ndio tunaosababisha wanafunzi washindwe kujieleza kwa lugha ya Kiingereza. Hoja zangu zipo kwa sababu kwanza nasema ndio jaza au ndio malipo yanayotukuta sasa hivi toka tumeanzisha sera yetu ya 2006 ya kuwa darasa la tano pale wasome kwa Kiingereza baadhi ya masomo, lakini walimu wale wale wanaanza msingi pale wanasomesha sayansi, lugha ya Kiingereza, lakini wao wanasomesha kwa Kiswahili.
Baada ya mwezi wanafanya mitihani na wanaipima, lakini sisi skuli za SMZ hadi miezi 6. Kwa hiyo hatuna ule uzoefu ama ile experience ya kufanya mtihani. Sasa unajikuta mtoto kwenye mtihani anafanya mtihani anakuwa na woga, hata anaweza kufeli mtihani. Lakini chengine, wazazi pia ni sehemu kubwa ya wanafunzi kuporomoka. Walimu wana jitihada kubwa sana kutufundisha tukiwa madarasani, na wakati mwingine naonea mpaka huruma, lakini wazazi bado hawajaonyesha mashirikiano na wanafunzi.
Leo mfano kama alivyoeleza mjumbe mwenzangu kwamba unasomesha sayansi lakini kwa Kiswahili. Najiuliza, mtihani unakuja kwa Kiswahili au somo lote linakuja kwa Kiswahili? Kwa hiyo unaona katika kipindi hichi hii Amsha Amsha iwahimize walimu kuwazoesha wanafunzi, ikiwa somo la Kiingereza au somo la Kiingereza, basi mwanafunzi akiingia darasani asiongee Kiswahili.
Walimu hawabezi sana katika kuwafundisha wanafunzi katika spelling error.
Maisha binadamu yamejengwa na dini. Kila binadamu anatakiwa afate sheria ya dini yake. Kama vile mzazi wa mwanafunzi anakosea au kufanya dhambi bila kufanya msamaha, ile inampelekea kimaarifa kwa mwanafunzi au kwa mtoto wake kuharibika kiakili.
Walimu pia hawatupi mashirikiano mazuri. Anaweza kama mwalimu kipindi chake ukasahau kwenda kumuita, siku ya pili anakuja darasani na kupiga mikwaju, kwa nini hujaenda kuniita?
Hapa mzazi, mwalimu na mwanafunzi wote lazima tushirikiane. Kwa vipi? Mwanafunzi anaondoka nyumbani na madaftari mawili, yuko kidato cha nne. Are you sure kwa maana kwamba madaftari yale ndio yana notes za kidato cha tatu na cha nne? Tunaanza na mzazi. Wewe mwalimu wa darasa unamuona mwanafunzi anaingia shule amebeba madaftari mawili. Mwalimu wa darasa, una kazi gani kwa huyo mwanafunzi?
Wanafunzi kwa nini wanafeli dini? Kwa nini wanafeli Kiswahili? Wanakosa haya haya maarifa ya somo. Kwa sababu dini inaulizwa kwa Kiswahili, Kiswahili kinaulizwa kwa Kiswahili. Kama mwanafunzi atakuwa na maarifa ya kweli kwa haya masomo, hawezi kufeli haya masomo. Kwa hiyo hata hicho Kiingereza, sisi wengi hatujui Kiingereza.
Lakini kama tutamshibisha mwanafunzi maarifa, hicho Kiingereza atakachotumia cha kawaida kawaida, basi anaweza kufikia hayo maarifa.
Ushauri wangu, naomba wizara itupatie mafunzo kazini kitopic, na maana watufanyie mafunzo, for example level fulani, kuna topic fulani isomeshwe topic kama inavyotakiwa kusomeshwa. Topic hii inatakiwa mwalimu anaposomesha aigusie hapa na hapa na hapa na ishie hapa. Hili litasaidia walimu kuwa uniform katika shule zote.
Huyu mwalimu ambaye anaambiwa afanye hayo aliyoambiwa kuhakikisha anaondoa zero, je, wizara imemwangalia vipi ufanisi wake wa elimu anapotoa? Ana mazingira gani mwalimu yule ili aweze kusomesha na wanafunzi wakafahamu? Kuna wanafunzi 70, 80, 90 ndani ya darasa, eti linaambiwa form 4. Je, darasa hili mwalimu kweli ana uwezo wa kuamudu wale wanafunzi wote wale 70 au 80, huku ukizingatia yawezekana kwamba hata wizara yenyewe kuna mambo ya lazima, ingawa wizara ya elimu imetangaza sera ya elimu, elimu bure. Mwalimu huyo anaogopa hata kumwita mzazi akamwambia mzazi, we hapa tumepungukiwa na karatasi, hebu nisaidie nini tufanye. Mwalimu anaogopa, lazima kamati itwe tupange hayo na tufanye, na tukikosea kidogo tayari mawio yanafanya kazi. Je, wizara iko wapi?
Walimu hawako na uzalendo na commitment ya kutaka kufundisha, halafu pili hawasimamiwi. Kama mwenyekiti pale alivyosema, ni kweli wakati mwingine mwalimu mkuu anaachiwa wasimamie walimu, lakini hana meno, hawezi kumfanya chochote mwalimu. Tatizo linaonekana ni hilo. Kweli tuna matatizo mengi, tuna mapungufu mengi ya sera watoto, kwa sababu watoto 70 ndio ishakuwepo darasani, tena ufanyeje sasa? Ndio hapo. Lakini je, hebu onyesha wewe ile juhudi yako katika hawa 70, ndio kweli hawamo walikuwa wanataka kusoma?
Chuoni pale tunatoa mafunzo kwa hawa walimu wanaozungumzwa hapa, wakiwemo wale wa msingi. Wanafunzi wanaenda sekondari wakiwa hawajui kuandika, manake hapo mwalimu wa msingi ndo anayezungumzwa. Sasa basi, langu mimi nikirudi chuoni ambapo ndo msingi wa mafunzo ya hawa walimu yanatokea, manake nitaanza kufanya kazi katika hili ili walimu watakaotoka, yani walimu watakaotoka, sio walioko sasa hivi hapo, sio wao nawazungumza, nilio nao kipindi hichi, watakapotoka kwanza wawe na ari ya kufundisha, wawe na utayari na waweze kuwaona hawa watoto wote ni watoto wao, kwa sababu kama hujamuona mwanafunzi kama ni mtoto wako huwezi kumfanyia mazuri sana. Kwa
Yale michango iliyotolewa na walimu, wakuu wa kamati za skuli pamoja na wanafunzi. Mimi naomba kwa upande wangu nianze na ushauri. Kwanza kabisa naomba niwasihi sana walimu waache lile jina la kuziita zile skuli pori, tuachane nazo. Tukifanya hivyo maana yake si wenyewe walimu kwanza tumekata tamaa ya zile skuli, lakini vile vile inawa discourage sana wale watoto wetu, maanake na wao ushaanza kujiona sasa hivi, kumbe sisi tuko kwenye skuli pori, kwa hivyo hatuwajibiki, likija zero ndo inastahiki hasa kwa hizi skuli. Tuone kwamba zile skuli hizo skuli tunazoziita Lumumba, labda hizo Bembela, tumekuja watoto wake asili yake wametoka huko huko katika hizo skuli tunazoziita skuli pori.
Kwa jina naitwa Mwalimu Hamisi Mwalimu Shenga, ni mratibu wa habu ya Kisauni. Moja, kwanza napendekeza kuwa na mashirikiano mazuri baina ya walimu, wanafunzi na jamii kwa ujumla. Jamii itakapokuwa tayari kuwafuatilia vijana wetu, walimu watakapokuwa vizuri kushirikiana na watoto wetu, lakini pia na walimu watakapokuwa vizuri, watakapokuwa tayari kuwashirikisha wale wanafunzi, kuwaona ni wenzetu, basi hapo nadhani kila kitu kitakaa sawa. Hilo moja. Lakini la pili, nakuja katika njia za kufundishia na kujifunzia. Katika hili lazima mwalimu anahusika kwa njia moja au nyingine. Mapendekezo. Pendekezo ni kwamba ili watoto wetu wafanye vizuri, kwa hiyo tutumie njia shirikishi katika ufundishaji wetu, njia ambazo zitaweza kuwasaidia wanafunzi kulipenda somo, lakini pia katika njia shirikishi hiyo na mwalimu mwenyewe awe anapenda lile somo lake analolifundisha.
Kama Katika hii kada ya elimu ni kada moja ambayo kubwa sana, na yote yaliyozungumzwa ni kweli na yanaeleweka, lakini nakuombeni mfahamu kitu kimoja. Katika elimu kuna vikuu viwili. Kwanza kuna masuala ya technical na political. Tuko pamoja? Sasa iliguswa sana hapa wizara, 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 wizara. Tupo wenyewe tumeyasikia, tumeyafahamu na mengine tunayaelewa na tumo katika kuyafanyia kazi.
Tanza wataja wetu mahodari, watendaji bora waliobobea. Habu Regezamwendo ni kituo bora, karibu na wilayani tunapatikana. Kwanza mratibu Saidi Hemedi, aje bila hofu tunakuhitaji.